Terry Ray Kreiger, raia wa Marekani anayedaiwa kuwadhulumu kingono watoto watatu katika mtaa wa Great Wall Gardens Athi River, atasalia korokoroni kwa siku 9 zaidi baada ya kukana mashtaka 11 dhidi yake. Kwenye kesi mbili alizosomewa leo, Ray alikabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo dhulma dhidi ya watoto, kuwepo nchini kinyume cha sheria na kujihusisha na biashara ya ngono ya watoto. Raia huyo wa Marekani alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 50 mwaka 2014 baada ya kupatikana na hatia ya kusambaza picha zake akishiriki ngono na watoto. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Akifikishwa mahakamani akitumia kiti cha magurudumu, Terry Ray Kreiger, raia wa Marekani, alikabiliwa na mashtaka 11 ya kuwadhulumu watoto wawili katika mtaa wa Great Wall Gardens, eneo la Athi River, kaunti ya Machakos. Ray anadaiwa kufanya makosa hayo kati ya tarehe 1 mwezi Oktoba na tarehe 8 mwezi Novemba. Hii leo alikabiliwa na mashtaka 11 katika kesi mbili alizokabiliwa nazo.
You exposed ABM.
Katika kesi ya kwanza, Ray alikabiliwa na mashtaka 6 yakiwemo kumdhulumu kingono mtoto mvulana wa miaka 3, kuwepo nchini kinyume cha sheria, kueneza picha za ngono za watoto, kuwahusisha watoto kwenye ukahaba na kukiuka haki za watoto.
Is it true or not true?
Mashtaka aliyoyakana mbele ya hakimu mkuu mkaazi wa Mavoko, Rose Gitau. Katika kesi ya pili, alikabiliwa na mashtaka 5 yakiwemo kumdhulumu kingono mtoto msichana mwenye umri wa miaka 8, kueneza picha za ngono za watoto, kunufaika na kuwahusisha watoto kwenye ukahaba na kukiuka haki za watoto.
They're accusing me of something I did not do.
Mashtaka ambayo bado alikana. Upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwa dhamana kwa mshukiwa, ukihoji kuwa mshukiwa alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 50 mwaka 2014 kwa makosa sawia kabla ya kuachiliwa mwaka jana na Jaji Justus Bwowonga baada ya kukata rufaa.
He shows no remorse. He's a flight risk. He is safe in custody rather than being exposed to civilians. He'll be lynched.
Pia ameongeza kuwa wameelekea katika mahakama ya rufaa kupinga uamuzi uliomwachilia Ray. Mshukiwa alikana kuwa angetoroka nchini.
I've been married to a Kenyan for 15 years. She died just recently in June. As far as being a flight risk goes, I surrendered my passport in 2014. It has since expired. So without a passport, how am I a flight risk? I can't go anywhere.
Mahakama imesema itatoa uamuzi kuhusu iwapo ataachiliwa kwa dhamana tarehe 30 mwezi huu. Mapema leo, mshukiwa alifikishwa katika mahakama nyingine baada ya kukamatwa tarehe 10 mwezi huu kwa tuhuma za kumdhulumu kimapenzi mtoto msichana mwenye umri wa miaka 3. Mahakama ilikataa kumwachilia kwa dhamana na kusema kesi hiyo itasikizwa tarehe 27 mwezi huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.